Mi najulikana kama Matafu.
Mi naitwanga Madola ama Shazamadola.
Nani bana?
Bana, they do call me Disaster the Papa.
Akina Chin, akina
Bana jo.
Right.
Godi, Golo, Sembe.
Wote wote bana jo. Kwa budangu, basi budangu ni pastor.
Audio Jungle.
Nilikuwa na expect kuona manager wenu.
Manager hapo kwa manager tunajiweza.
Mnajiweza.
Si ndio?
So mnajifanya tu mambo yenu kama ni wenyewe.
Inabidi inabidi.
Okay, wewe kama kiranja, hebu tazama kamera kwa sababu unaona umeogopa kamera sana.
Mm. Hapana, ni msoro.
Okay, hebu kama kamera, hebu tuambie timu yako, umetembea na timu ya watu watatu. Kuna watu wengine ama ni nyinyi wenyewe?
Hapana, si timu yetu tunakuwa mbogi tatu, watu wasee watatu peke yake, unacheki. Venye tuko hivi, hivi ndio tunapiga show sisi tukiwa hivyo, unacheki.
Wewe nyinyi ni wasanii wa nini? Kwa sababu hata Msusi naye ni msanii.
Ah.
Yeah.
Si tunapiga dance na bado si tena si ni wangori tena kwa mistari, unacheki. Bado tena tunapiga doba, tunapiga genge, unatambua genge?
Gengetone
Eh, Gengetone, unacheki sasa. Sisi tunaingia hizo tena.
ndio mnapiga.
Ah.
Tukienda pale kwenye dancing.
Mm.
Dance, mna dance aina gani? Kuna dance kama yo na nini? Mna dance ni dance gani mna dance?
So hapo kwa dance nafanya kila type ya dance, but sana sana unacheki kuna tuseme kama huyu msee ako best in kudance ya gengeton nini, ma afro dance zote.
Hii ya hivi.
Ah, hiyo sasa
Mamiondoko bado sisi zote
Hii ya
kuzitoka.
tunachafua bado.
hii ya.
Hizo tu mamiondoko tunatambua zote.
Kuzitoka, si ndio? Ah.
Ehe.
Na sasa kuna kama huyu anajua ma choreography sana, unaona? So ndipo sasa tukimix up tukiwa wote tuna come up na kitu moja ngori. Mimi nikileta miondoko, yeye aleta choreography na yeye akamna zake ma afro dance. Tunatoa kitu moja lit.
Sio kwamba mnafanya dancing ya pamoja ati mnaenda style moja kama kwaya, huyu akipiga hivi na nyinyi mnapiga kwa pamoja.
Sasa like vile tumesema, like huyu ako best ni hii na hii na hii. Sasa ndio tunazileta tunazifix zote inakuwa kitu moja yenye iko.
Venye iko. Na pale kwenye miziki
Tuko na project za group, tuko na project za group na bado unacheki cause pia kuna individual project. Cause unaona tuseme ni kama ni gengeton, si wote tuko gengeton. But saa mimi kama tuseme kama mimi naweza fanya afropop na maybe huyu msee hayuko sawa kwa afropop. So tukikuja na idea na hii project tunasema ni hii na hii na hii, tunakaa chini tuone kama tuna vibe. Lakini hii yenye hawezi vibe saa mimi naitwa ka solo project.
mlifanyeje mpaka mkakutana kama group, mkatengeneza group?
Saa si venye tu unatuona tu hivi. Ilikuwa hivi tulienda mi saa nipatana msee huyu jamaa anaitwa Matafu.
Hiyo sasa.
Saa mi wakati tulipatana yeye hapo ndo tulianza saa kuunda kaa crew hivi juu. Obviously mtu akiwa peke yake kuperform kwa hii fiti juu bado uko na hiyo kauoga uoga fulani hivi. Saa tukakuwa watu wawili. Saa wakati tulienda tena hivyo tukaperform tena show ingine tukapatana Disaster.
Bana.
Saa hapo ndo tulipatanianga tukaperform hivyo pia tukaunda saa ikakuwa kaa crew hivyo.
Na hii group jina yenye mnajiita jina gani?
Amazon.
Amazon. Ili neno Amazon mliziform mkiwa watu wawili ama mlitengeneza mkiwa watu watatu?
So wakati si tulipatana hivi sasa tukakuwa kimbogi hivi. Hapo sasa ndo tulikaa chini tukaamua kuchagua name, unacheki. Sasa ndo tukakaa chini tukasema tuweke name gani? Tukaweka name inaitwa Amazon, unacheki. Hivyo sasa.
Na bado ukicheki Amazon, kuna Amazon Basin, unaona kama ulifanya geography. Na ukicheki Amazon Basin iko na kila aina ya wanyama huko ndani, unaona utapata na wanyama wengine hatujaicheki. So no wonder si ni Amazon cause na bado tunaweza kuimbia, tunaweza dance, tunaweza fanya nini. So tuko na vitu mingi mingi kwa kitu moja. Unaona hivyo sasa.
Okay, na nyinyi kama Amazon mnapataga wapi idea ama wakati mnaenda studio kurecord mnatoaga wapi idea? Kusema kwamba sasa kwa sababu unajua unakaa kivyako, wewe anakaa kivyake, anakaa kivyake, mnakutanaga aje kutengeneza idea moja kuingia studio kwa pamoja?
So venye tu nilikuwa nimekwambia, mtu tuseme mimi nimekuja na idea, unajua ni talent, unaona ni talent, kuimba ni talent, kudance ni talent. So mimi naweza kuwa maybe nimelala zangu zimeshika, nilale niote nikiimba, nione nikiidea tu kinikujie nikiwa nimedoze. Asubuhi tukipatana na mamuri wangu, Niwaonyeshe this is the project that I have. Niko na hii dobe inakaa hivi na hivi na hivi. Wakivibe nayo well and good. Wasipo vibe nibaki nayo solo hivyo.
Alafu unacheki sasa ukiwa msanii, sema sasa ni msanii mtu wa kipawa, unacheki beat yoyote ukisikia mahali beat inapigwa, lazima uta vibes nayo, lazima utaingiana nayo.
Bana jo. Nacheki.
Yaani utakuwa unakaa hivi lakini huku ndani unaimba, unacheki mistari zinakaa kukaa, zinatoka kutoka.
Bana.
Okay, wewe kama group, wewe unafanya kazi gani kwenye group?
Oh, mi kwa hii group mi ndo nakuanga kama secretary.
Tuandikie vitu zote zenye tunahitaji.
Ndio hiyo sasa.
Tukitoka neno Amazon, kama nyinyi group ya Amazon hapa nje, ni job gani ambayo mnaifanya kuweza tofauti na usanii sasa dancing na nini, kazi gani ambayo tukianza na wewe, ni kazi ipi ambayo inakuleteaga hiyo kitu kuweka kwa mfuko uweze kuingia studio?
Mi hapo mi kwa job bado mi mwanafunzi, bado na chop. Na sasa dance ndio my career na music is my career. Mi bado ni mwanafunzi, niko high school bado.
Uko high school, uko high school form 3.
Niko form 3 bado. Nasoma, lazima unacheki, lazima masomo bado tupelekane nayo tuking'ang'ana na talent.
Na wewe?
Mi yangu tu naweza sema tu tuchoree kwanza hiyo story juu ya juu mi sitakai kuongelelewa mahali
Mboka. Mboka, mboka.
juu
Okay, na wewe?
Mboka zile ni private.
Okay, mimi niko na movie shop, niko na cyber. Sasa hiyo ndage inaingisha tudo tudo kiasi, ndio maana inatusaidia kwa hii muziki, unacheki. Lakini mob hapo story mob, acha tuikanyagie. Cheki, tusiende sana.
Okay, na tukirudi kwenye story, tuseme ya kwamba kama tuzungumzie watu kama Amazon. Amazon jamii inawachukuliaga aje? Kama wewe mwanafunzi, wewe umekataa, jamii inawachukulia aje na kuchukulia aje, na wewe inakuchukulia aje wakati ukifanya mziki na unaenda shule na unafanya mziki na mwanafunzi?
So unajua kila kitu ni discipline. Ukishacheka discipline poa, like unacheki kama mimi bado niko kwa wazazi. So lazima niambie my dad na my mom, dad niko na show siku fulani fulani, niko hivi na hivi na hivi. So like as long as I'm disciplined ataniruhusu. Unacheki? Na bado pia pale shule like ukiwa like unaoneshana like you are going na yani unafuatana na talent yako, walimu bado pale wanafanya nini, wanakusupport kwa wanakuona kama role model wa wengine, unafanya wana realize their dreams, unaona. So mi kwangu like it is positive and negative, yani ni positive, yani approach from the parents and the
Wewe unafanya aje kufanya mziki na mwanafunzi kama Amazon?
Unacheki sasa after ushacheki mtoi, after ushacheki yani msee talent yake, unacheki. Alafu tena wakoro tena waone hii kijana ako na discipline, unacheki. Hii shughuli mingi mingi ya sijui nini nini hizo hatutumii. Kwanza kitu inataka kwa dance ni discipline. Ukiwa na discipline, kila msee yote atakuheshimu, unacheki. Ndio hii dance iweze kugrow fiti, ukuwe na discipline. Mtu yoyote atakubali kupatia mtoto wake juu anaona ile discipline unakaa, yani ile life unakaa, unacheki. Ndio anakubali kupatia mtoi juu anajua huwezi muharibu, unacheki. Alafu inalingana tena na mbogi unatembea nayo, unacheki. Unajua mbogi sometimes inaharibia haribianga wasee, unacheki. Sasa inabidi mnajipanga tu wenyewe, mnacheza kinyinyi, si ndio?
discipline ndio kitu muhimu sana.
Discipline ndio ya maana hapo.
Okay, bwana mdogo, tukizungumza sasa tutoke Amazon, turudi kwako wewe mwenyewe. Ni kwenye group, wakati ukiwa nje ya group, ni kitu gani ambacho huwa kinakubore sana kwenye group lenu ambacho hujawahi kusema na hujawahi kuweza kuambia wenzako?
saa najua hadi hapo ni ngumu kusema juu sasa najua bado hii ni crew yangu, so mi sidhani kuna kitu inaweza nibore kwa crew yangu.
Hiyo ni tricky bana.
Hivyo tu ndo naweza sema juu my crew is the best yani.
Mali zetu tuko pamoja.
Okay, na nyinyi kama Amazon ni kitu kipi ambacho kiliwapeleka mpaka mkafika stage ya kusema sasa mimi nakuwa msanii? Ni nani ambaye, yani ni msanii yupi mwenye alikufanya wewe mwenyewe ukapata idea kusema kwamba kumbe naweza nikakuwa msanii na nataka niwe msanii kama fulani?
Unacheki sasa, sisi kwanza tukiwa wadogo tuko natamani sana kudance, unacheki. Mtu kama mimi, wacha niseme kimimi, nilikuwa napendanga kudance, nilikuwa napenda kwa church nilikuwa naenda hata nachapa dance, kitu kama hiyo. Kitu ilikuwa ina nice sana nikuja kuona wasee kama Onyaga anachapianga, kama kuna msee huwa ana nice sana Huyo Okonkwo Mejja, so unamtambua nikifikiri huyo jamaa huwa ana nice sana.
Yeah.
Huyo sana ndo alinifanya yani nikuje, yani nikue nijione, yani unacheki, nijione mi pia naweza, unacheki.
Ukitoka nje ya group, ni mtu gani, msanii upi mwenye anakufanya ama alikufanya role model wako mpaka kuwa msanii?
Saa mi naweza sema hivi juu mi talent yangu bado ni kuimba na kudance. Mi mentor wangu wa kwanza mwenye alifanya nianze kudance ni Moya David. Alafu mi msanii mwenye mi natambua Swat. Yaani Swat ndo alifanya mi nianze kuimba.
Bana jo.
Yaani kusikia tu doba zake tu zinafanya ni feel na niko nice, yani ako fit tu huyo msanii.
Bana.
Huyo tu.
Toka nje ya Amazon, turudi sasa pale hivi, ni msanii upi mwenye ukimsikia, unajua unaweza ukaniambia mimi nikisikia Michael Jackson nasikia kama kichwa kinawaka moto. Toka nje ya Amazon.
Jo. Acheki, like mi niseme my biggest role model ni Timmy Tdat. Cause I remember nikianza kuimba ama nikijua naweza andika wimbo, naweza imba. Ndio Timmy Tdat alikuwa ameanza kushine, ndio alikuwa ametokea akiimba London kata wende mistari ka hizo. So pia mimi like nikaanza kuvibe nini. So pale shule bado nikiwa Raima, badala ya kuandikia dem rei, yani barua, mimi nilikuwa namwandikia wimbo. Sasa mistari zangu sasa zilikuwa in form of wimbo. Sasa cause dem na yeye hakuwa amejana.
Sasa ulikuwa unamwandikia ile wewe unataka wewe no.
Wewe ndio unakata. Sasa unaona hivyo. Vitu kaa hizo. So na ule dem pia hakuwa na rada. So unapata reply ameniuliza, "Guy, unaniandikia wimbo bado uniandikie nini?" Kumbe ni talent yangu na kuuza na bado Timmy Tdat bana jo, hizo mistari zake we.
Ni ngori.
Sasa nilikuwa natumia hizo mistari na ziform na kuwa kawimbo na nikarei. So Timmy Tdat will always be my role model bana jo.
Ndoto yenu ni gani kwa miaka mbeleni?
Ndoto yetu si tunataka tukue majuu, unacheki, tukue kama wasanii wakubwa kama kina Mejja, yaani tukue tumepepea, na hivyo ndo tuko tunaona, unacheki, tunaona tukienda far, unacheki, na bado tunaenda, si ati tumebaki hapa.
Bana jo. Bana. Huko ndo tunaenda bana. Bana.
Rudi kwenye Amazon Group, ni project zipi ambazo mmetuandalia huu mwaka kuachilia?
Saa ma project tuko nazo mingi, lakini mi naweza sema moja wapo tu, moja tu ni that tunataka kurelease album moja tu ngori.
Bana jo.
Unaona?
Walai, walai,
Yaani madoba tuko nazo tu mingi.
Mingi jo.
Yeah, alafu ma supporters tu pale tu, ma supporters na mafans wa Amazon.
Bana.
Yaani tu mtu support tukirelease hii album. Yaani trend yani bana.
moto moto,
Jo.
Na hiyo album mumeipatia jina?
Hapo kwa jina bana. Hiyo tu fichia hapo tu.
chorea kwanza, chezea chini.
Hiyo itakuja tu ka surprise.
Ah, si ndio?
Bana.
Kwa iko na vitu mingi, tumwambia sini Amazon. Hamwezi jua ndani kuna nini.
Album, na album yenu mna plan kuiachilia. Maybe kuna solo ambayo kuna muziki ambayo inatoka kama single, wewe mwenyewe kama artist peke yako. Labda pengine kuna project ambayo unaamua unapanga kuachilia.
Si ndio ziko pia kuna venye tunazipanga, unacheki, kama hata tuko kigroup, kuna ile yani mistari zako haziwezi ingia, unacheki, unajaribu kuja kuiweka solo.
Bana.
Tuseme sasa wewe ukishika beat hivi unachafua hiyo beat kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unacheki, hakuna haja hapo utake kijega hapo katikati, sasa unaichafua.
Mpaka mwisho jo. Bana.
Hiyo pia ziko, hiyo pia tumezipanga. Sasa hapo mtege tu kwanza, tuangushe kwanza hii album tuko nayo, tunataka kuangusha kwanza hiyo, tukiishukisha tunawashukishia tena hii kila mmoja solo solo, unacheki, hivyo ndo tunajaribu kucharaza.
Bana jo.
So tungoje solo hizo zingine baada ya album.
Hizo ziko, hizo zinakaa baadaye.
Yeah, baada ya album ndio nakaa
Kwa unajua lazima tutengeneze kwanza mbogi kwanza hii grow ijulikane, ndio saa kila mtu sasa kuwe sasa individual.
bro.
But sasa unajua kitu inatuunganisha sana ni mbogi, so lazima tu work na mbogi kwanza.
Yeah. Juu lazima tuunde foundation kwanza, kuanzia chini afu sasa tupande saa juu juu.
Si ndio?
Kuna solo artist na kuna nyinyi kama group. Ni faida zipi ambazo mliona mkatengeneza group?
Kuko hivi, before sasa ndo tuamue kutengeneza group, kulikuwa kitu kama hii, tulikuwa tumpatana sisi venye tuko hivi na si tuko hivi wase watatu, tukapatana mahali tu venye msale amekuelezea, so umeget.
Sasa venye tulipatana hivyo tukajazana tuko hivyo watatu, tukakaa chini na check sasa. Tukakaa chini tukaamua kutengeneza kakitu. Sasa huyu akakuja na doba yake, huyu akakuja na doba yake, mimi nikakuja na yangu, na tukatafuta beats, tukaingia kwa room fulani, tukaona tu tunaingiana nayo na tunaona msee, kila msee ako na talent, unacheki. Hatuwezi kanyagia talento. Sasa tukaamua kuipiga je, kuiweka juu. Unaona? Kuisupport huko hivyo juu. Doba yetu ya kwanza kwanza tukiiachilia kwanza tukaituma tukaiweka kwanza Facebook kwanza. Kabla hata tujaomoka kwanza na YouTube, tukaiweka Facebook kwanza. Kitu ilitubamba, msee wa kwanza mwenye ali like hiyo nini na kuishare na kucomment hapo, Khaligraph Jones.
Comment bana.
Hiyo ndio kitu ilitunice hapo hivyo. Hapo hiyo ndio kitu ilitunice kwanza, ndio ikatupatia motisha ya kuchapa hiyo stuff. Na check ya kuipetea nayo juu. Sasa hiyo ndio tunaweza sema hapo tu ndo Jaja alituona yani. Yaani day ya kwanza hivi na msee mkubwa tayari ana like na ana comment hapo, tumeweza, unacheki sasa.
Tena
Sasa hiyo ndio faida ambayo mmeona kubwa kutengeneza kufanya kama group,
bana jo.
Ndo kufanya kama group ndo tuendelee.
Tena unacheki bado unacheki.
kwamba inaenda sana. Na kama wewe mwenyewe ukiachilia single, ni faida gani ambayo unaiona sasa na hasara ipi ambayo unaiona kwenye kwa single? Kwa nini usifanye kama single? Usifanye kama
So unajua tukisema bado si wote like at first tuseme like hatujaomoka tumefika ile place yenye tuko na mado. So unaona mimi nikisema nafanya solo project, meaning gharama zote za kwenda kurekod audio, video, kuchapisha luku ma vixen, kufanya nini, kutafuta ma location, kila kitu. Unaona do kwangu inaweza kuwa challenge. But sasa tukiwa mbogi tuseme tunataka kutoa project fulani. So unaona like tutagawana, tuseme wewe tafuta hizi do na mimi na hizi. So unaona like finances hazikui shida kama nikiwa solo. Then the other thing is that mimi nimekuja na taste yangu, niko na hii flow, ule ako na flow yake, huyu ako na flow yake. So tuna come up na tuseme kama pilau. Unaona pilau ni food moja lakini ndani iko na ma spices mingi mingi ndio inafanya ile pilau inakuwa tamu. So hivyo ndio kuko sasa.
Alafu hii unajua nataka kwanza, yani tukiwa group hivi ni kama venye tu akina Mbuzi Gang walianza. Sasa unaona Mbuzi Gang walianza wakiwa group na sasa unapata Fathermoh anapiga tu akiwa solo juu nataka kuwa bado, si unaona wakiwa group wanaunda jina kwanza, then sasa tukiwa solo bado mafans wako.
Lakini sasa kitu yenye iko, sisi venye tuko hivi, hakuna day tunaweza lalisha gang.
Hakuna siku.
Genge tu hakuna siku italala. Itabaki tu tukiinua hivyo, tumeinua hivyo na mbogi ngapi?
Ikiwa tukiwa
Tatu. Hata kama tunapiga solo solo, bado tunajua gang kisiki iko hapo tu, unacheki?
iko bana, kuna siku italala jo.
Kisiki ni hapo penye tulianzia. Hakuna siku italala.
Tukiwa
Wase tatu, wase tatu. Na unajua sasa advantage sisi tuko nayo. Sisi tukitoa doba yetu, si wenyewe bado ni madansa.
bana jo,
Tunaingia dance tena sisi wenyewe.
bana
Ewa kama matata.
Dance, unacheki sasa. Sisi tunapiga doba na tunaingia dance sisi wenyewe. Sisi tunahitaji madansa.
bana,
Hivyo sasa ndio sisi tunachorea.
yani tuko tu sote, tuko fully packaged
Si ndio? Tuko kila mahali.
so mko sawa na disadvantage ya kuwa kama group.
ama jo. Ni kukosana kosana ufala. Yeye kuja na makio na makasiriko zake. Maybe na ni time tunafaa kufanya prako ya kitu fulani, unaona? Tuko fulani tunataka kuiwakia. Ule yeye akuje, ako over excited, unaona? So yeye tuko pale tunafanya freestyle. Yako na mafuraha zake mingi bana.
Chorea, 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 chorea hizo.
Sasa like hizo tu, yani
Hizo. Hizo.
Na mnafanyaga aje wakati mkikosana?
kukosana
Nani anakutanisha ama mnafanyaga aje mkikosana hiyo ukikosana kwa haraka sana sana?
sana sana hapo kwa kukosana, mse ndio huko na makasiriko mingi, unaona? Jamaa ndio hutu za mingi cause anatuona sisi wadogo, unaona? Hata ukimuona ni ako na kimwili kibazu. So utapata most of the time anataka like kukuwa ni yeye president pale, unaona, kutukalia. So sisi inabidingi akitukosea, si manze tunanyenyekea.
Narudi chini.
Hasira zake zikiisha tunambongesha. So yani solution tu si ubonga kaki bro.
Ndio.
Okay, asanteni sana. Hata tukielekea sasa kufika tamati, labda pengine kuna mtu mwenye anaweza akakuwa pengine alikosea mwingine, aombe mwingine msamaha kati yenu. Kuna pengine ulimkosea huyu ama huyu alikosea huyu, labda umwambie kwamba bana, kuna sehemu fulani nilikosea, but nataka nikusamehe, alafu ndio tuweze kuendelea sasa na kumaliza maliza.
Hiyo sasa hiyo ni hiyo sasa ni ya mbogi.
Hiyo ni Ambogi tukiwa Kisolo, unacheki, tukiwa Ocha sasa.
Hiyo tunasortingi tukiwa huko nje bana. Tukiwa huko hivi kejani.
Kwa hapa ni noma sana.
Bana jo.
Tukielekea tamati, kila mmoja hapa unajua kuna mtu ako na social handles, social media handles zake, si ndio?
Bana.
Pale hivi kama group kuna account ambayo mmefungua, kwa mfano kama kuna TikTok, Instagram, Hizo zingine mmefungua kama ya group ambayo ni ya group, sio ya kila mtu.
Hizo ziko.
Hizo ziko.
Hizo ziko.
Si ati haziwezi kosa.
Haziwezi kosa.
Unacheki sasa kama TikTok tuko na ya group, YouTube tuko na ya group, hata Instagram pia tuko na ya group.
Bana.
Bana.
So kila mahali utatuget, unacheki ya group. Alafu sasa hii ndo tumekuambia sasa tuko tunajipanga ya group. Alafu sasa kila msee aanze kufungua yake jamo jamo, wakati tunaanza kutoa kila msee yake yake, unacheki. Sasa hivyo ndo kuko, lakini for now tuko ki group.
Bana.
Hata tukiitwa show tunaitwa kaa ki group wenye tunaenda, si ati wanaita msee mmoja. Hivyo ndo kuko sasa.
Yaani saa in short mafans wetu tutegemee tu ama watarajie tu Amazon. Amazon kila mahali manzee.
Ama.
Ki group unacheki.
Ndio baadaye sasa
Ni account hiyo nani anaimiliki kati ya yenu nyinyi watatu, nani anaimiliki hiyo account?
account ni yake.
Sasa akaunti si ni yake saa.
Account ni yangu sasa.
Account ni yake.
Bana.
Na mnakuwa mnafaidika aje na mambo ya usanii?
So unacheki sasa form venye iko. Kitu ya kwanza tunafaidika nayo ni kuitwa mashow, unacheki.
Bana jo.
Ka juzi tumekuwa show ya Nai, unacheki. Huko hivyo Nairobi. Mejja amekuwa huko hivyo. Sasa kitu ya advantage sisi tulipata, tuliitwa hapo kwa hiyo show. Unacheki kaa kimbogi.
Bana jo.
Alafu tena kitu ilitubamba sana. Before Mejja aingie, walikuwa wamesema Mejja aingie. Before Mejja aingie, si ndo tukaingia stage.
Tuko hapo jo bana.
Mejja akatoa Mejja akasema wacha atulie. Si tufike wapi? Tufike juu.
Tufike hapo bana jo.
Sasa hapo juu ndo tukaingia wapi, tukachapa show. Unacheki kwanza mafans tulikuwa nao huko, hata hatujaitegemea kama tunaweza kuwa na mafans hivyo.
Then bado ukicheki bado tukienda show bado tunalipwa. So pia kama mimi na ukweli mokoro wangu inaweza nilipia school fees kiasi, na unacheki. Kaki kiatu yangu ya shule ikiharibika, sihitaji kufanya nini kwambia ati mama nadai kiatu. So unaona bado inanisaidia mimi kivyangu manzee kusaidia mokoro.
Yaani kama hustle yako.
Nikaa hustle bado.
Kaa
Yeah.
Bado kunipigisha luku kila kitu. Nategemea muziki for now.
Na unategemea kumaliza shule maybe next year. Unatarajia kufanya kazi gani ambayo yani utakuwa unafanya, ama ni mziki tu sasa ukimaliza utafanya mziki kabisa?
Okay. Mi ni muziki, mi mwenyewe ni muziki, mi mwenyewe ni msanii. Sana achana na usanii nifanye kazi gani jo?
Ndio.
Achana na usanii nifanye nini? Ama nikuwe daktari yani.
Sasa uambie mkulima ati achane ukulima eh.
Ama nikuwe daktari niwatibu na muziki. Mgonjwa akikuja namwimbia lala bye, analala, anapona akiwa amelala.
Si ndio?
Tukimaliza najua uko na watu zako, watu wako wale pale nyumbani wanakutazama pale kupitia runinga yetu ya FROTOP. Maybe ungeweza kufanyaje?
Bana.
Ungeweza
Wagotea.
kuwagotea pale kwenye kamera waweze kukupata na pia waweze kujua tukielekea kumaliza sasa. Na uambie wewe ni fulani.
yo. Si ndio huyo Shazamadola aka Madola. Mimi nawasalimia mafans wangu wote pale Ronga, akina Chin, akina
Bana jo.
Bye.
Godi, Kolo, Seme na my mom hapo.
Wote, wote bana jo. Bana.
Jaja tu akubless na my bro, yani mabeshte wangu tu wote.
Bana jo.
Shukran sana jo.
Social media handles ukimaliza bado.
Yo, pale FB najiita Shazamadola, kwa YouTube najiita Shazamadola bado. Yani kila mahali tu ni Shazamadola.
Bana.
Yo.
Shaza.
Shaza, Batman.
Shaza Madola mwenyewe.
Ba.
Tukikuja kwako hapo pembeni kwenye kamera pale na kutazama,
Niwaambie kitu manzee.
gotea wazee.
Manzee, mi kila msee ananijua manzee, Disaster di Papa, aka Mr. Badman Vibes manzee, yule mgori. Na si ati so mimi ningegotea manzee mkoro wa mia akiwa kwenye yako uko mbali, uko mbali kwenye yako budangu manzee. Budangu ni pastor. Manzee, Pastor Francis ukiwa pale Gatondo manzee, dadi nakupenda sana. Kila msee manzee ananitambua. Disaster di Papa kila mahali so nawapenda nyi wote yani.
Disaster de Papa.
Bana.
Disaster de Papa nakuona bro. Na manager kama mkubwa wa timu. Yaani wewe kidogo niseme sasa nikupate nafasi kubwa, lakini kwa sababu time haitoshi, kamera imekutazama naona pale hivi, naomba uweze kugotea watu alafu social media handles zako.
Ah. Eh. Ah. Sawa, mimi najulikana kama Matafo, unaweza nipata hapo hiyo Facebook kama Milton Matafo, YouTube Matafo, TikTok, yani kila mahali unaweza niget kama Matafo. Nigote bogi yangu niko huko hivyo Ocha, man kina Godi, Seme, Kolo, yani bogi yangu full huko hivyo man, nimewacha huko hivyo. Mbwegze nani, nigote my mama kwa LD, my father ako Coast. Nawapenda sana my bro wote, yani mimi Mimi nawalove sana, si ati nini.
Bana.
Na mkae na jaja.
Asanteni sana. Kabla tujaweza kumaliza na kukunja ile jamvi kabisa kabisa, kama mwana wa Frotop, ningependa kwamba mtupatie kapela kiasi, alafu kadakika kidogo, alafu kisha niweze kufunga nikikunja jamvi nikitembea.
Ah, hapo fiti. Bidhaa.
Teki, kwanza hapo ndio tunapenda. Teki, take it slow, take it slow girl. Napenda unavyo wine, take it slow, take it slow, take it slow girl. Songa na hiyo pesa, take it slow. Design una wine unafanya nina wanda, gwada, akia nani napenda zako, rasa, chako kiuno zidi kukata, dogo dogo, take it slow hiyo mada. Aha, aha.
Aha, aha.
Ndo huyo Shazamadola mwenyewe, ati magopa ndo hao, sisi kujitoa na bashi imeshika, sisi hatunao mange mange na ziseti seti
Teki.
Mufya.
Ehe.
bado
Cheki ujojenga.
Ah.
yo.
Ah.
Ati hello, hii ni poli tumekamna njia kanini kutoka huko kambani asesi pini fisi adakshikade matiti wa hiyo ni fiti mbada tutu na wawili na watu nchomea CD hakuna kupigana miti walai buda una CD waleta no e tuna kill bila kisu tuko fita no e
Teki.
Pull up, pull up, pull up, pull up, pull up, pull up.
tumeleta no e cheki buda no drama.
Yeah, I say, I say, I say. Hiyo kitu ni noma sana, hiyo kitu ni noma sana.
Bana.
Hiyo ndio project ambayo nadhani mnaplania kuweza kufanyeje kuachilia mpya.
Ndio hiyo.
Naona mnapiga hivi hapa. Yeah,
Mbwembwe
Oya.
big up sana. Thank you so much kwa wale watazamaji wa Frotop Media.
mbwembwe.
Leo nilikuwa na Amazon. Yaani Amazon ni kikosi ambacho kikuingilia, likifika kwako, hapana jaribu. Na pia katika ndani ya Amazon ulikuwa kwenye Frotop Media na langu jina ni Fredrick.
Shughuli.
Usije ukasahau pale kwenye TikTok unapatikana kama Frotop Media na pale kwenye Instagram kama Frotop Media. Ukiingia pale kwenye Facebook unanipata kama Frotop Media. Tukutane next time, tuseme kwamba ni asanteni sana na Mungu awabariki. Next time tukutane na nyinyi tena muweze kutuweza kutujoin.
Bado.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Inshallah Mungu awabariki sana.
Bye.